Ndio.
Twende.
Twendeni mpaka huko. Mama anakwambia uongozi wa hoteli, mama kaka yangu naye kaingia umomo kwenye taxi, mama mpaka hotelini. Hapa. Ali request nani? Ali request mtu fulani. Jina linatokea fulani.
Request mwanamke Ali request hapo.
Hapo sasa nje ya mic. Mwanasheria yako anakaa yupo vizuri?
Atakuwa yuko Msumbiji.
Anaoga au?
Yuko Msumbiji, ngoja.
Hajafika Dar es Salaam.
Kwa hiyo jina alo request fulani na fulani.
Fulani. Ndio huyo kaniambia nikamchukue mgeni wake.
Na yuko hoteli 5 star.
5 star.
Hey!
Si unajua sisi ambao tunaishi kule, huwezi kukosa udambu udambu wa hivi.
Ndio. Udambwi dambwi, Dubai kwetu.
Huwezi, wenyeji wapo. Wewe Dubai nyumbani kwetu bwana, unakosaje vitu kama hivi vidogo vidogo?
Dubai nyumbani kwetu.
Basi bwana, kufika kule haya, lazima sheria ya hoteli huwezi kuingia direct kule. Umeelewa vizuri? Hata kama ni mke wako, lazima ukae wampigie simu, ni nani?
Hata kama ni mke wako. Unajua aliyempeleka pale nani?
Wewe ni nani mpaka unapiga simu haraka haraka uingie vyumbani kwa watu? Basi bwana we, halo halo, kuna mgeni, shuka hapa reception, unaitwa na mgeni. Sasa mimi na wewe hatukuwepo, lakini malaika wetu walikuwepo maeneo yale.
Alikuwepo around.
Malaika wetu nao wambea.
Wambea.
Umeelewa vizuri? Wanajua kila kitu. Basi Dida bibi yule anashuka. Kushuka Hamad sura yake sura ya mume. Umefuata nini hapa? Kajinunisha tena. Nimekuja kupumzika. Kwa ulichonifanyia sijapenda. Huu mpaka kwenye room hamna mtu. Kwani mtoto mdogo wewe? Alikuwa kakuta mwenyewe, lakini
Kakuta mwenyewe.
kakuta mwenyewe.
Alikuwa na hela kulipa 5 star.
Na kwanza licha kujaji 5 star Dida, hoteli aliyokuwa yeye na mume wake kama hapa Mbezi Beach kwa Zena. Alafu hoteli aliyoomba wameenda ni Posta. Umepajuaje safari yako ya kwanza Dubai? Sijui unanielewa?
Kwanza nakuelewa vizuri Alhabib, come to Dubai.
Sijui unanielewa.
Nakuelewa vizuri Juma.
Kutoka Mbezi mpaka Posta masaa mangapi?
Posta umepajuaje na wewe ndo mara yako ya kwanza?
Mara yako ya kwanza umerequest vipi mpaka kufika huko? Basi mama simu, watu wameanza kubashiri mambo. Alikuwa kadada fulani anaitwa Katija anakaa Dubai? Hapana, hayupo. Katija kaolewa na mume wake. Alikuwa nani? Kwa Grace anaishi Dubai. Grace hapana, Grace ana shughuli zake Dubai, hana pa kumweka mtu. Haya, ameenda wapi? Ana shoga, ana jamaa, ana rafiki?
Hana.
Hakuna. Mke wa mtu
Alhabib.
kachukuliwa, karudishwa hotelini. Mume aka, nifanye nini? Ndio mzigo wangu mwenyewe. Haya basi tununiane, lakini ufanye nini? Uwepo humu ndani. Dida, kwani sasa
Kumbe dada hata kurudi hajarudi, kachukua na passport naye kalanduki.
katokomea mbele ya safari.
Kwa hiyo karudi, mbona watu wanasema kwamba alikimbia kipigo?
Sio kipigo wala sio hakupigwa. Hakupigwa chochote. Hulka yake tu. Kaka Haji si mpigaji. Yaani mpaka kupiga goli umemuuzi. Kiukweli kwamba tunamjua kaka Haji si mpigaji.
Mbona watu hapa wanamuita Mzee Yusufu?
Sasa mzee Yusuph kutokana na ile kauli aliongea.
Aliongea.
Aliongea mzee Yusuph, ndio maana amuita mzee Yusuph njoo huku kumekucha. Karudi lakini hajarudi kwake Mikocheni. Alipo Wambea bado hatujajua yuko wapi, lakini katoa maagizo vitu vyake vikafanya nini? Vikachukuliwe ndani ya nyumba. Lakini kaka yupo huku na huku. Katika fununu bwana ambazo nimezipata nyingine baada ya kurejea Tanzania, siku ya jana kama sio jana sijuzi, taarifa zilimfikia mama yake mzazi na kaka yetu Haji Sunday Manara. Taarifa zimemfikia kwa ajili ya yule mshtuko kusikia mwanayo, na unajua mama kipenzi cha mwanaye asikwambie mtu. Haji anapendwa na mama yake mpaka kesho anadekezwa vibaya mno. Katika watoto wote wa yule mama anampenda sana Haji Manara. Kwa hiyo hataki yani Haji apate asononeke, apate taarifa mbaya kuhusu yeye. Kwa hiyo mama alipata mshtuko, nasikia alilazwa, alipelekwa hospitali kulikuwa drip. Mshtuko, pressure. Pressure.
Kwa kitendo cha kumuona mwanae
Mwanae vile kumbe hahudumiwi, kumbe alienda kule kupumzika lakini hakupata kile ambacho pumziko la roho.
ahudumiwi, pumziko, akupata pumziko.
Mama alipata mshtuko na vitu kama hivyo hapo. Bwana we mke mkubwa. Mke mkubwa Dida.
Mke mkubwa akafanya tena.
Yaani starehe zenu, heka heka zenu unamsababishia mama yangu kupata mshtuko kwa ajili ya mambo yenu. Basi namna hali yake na tumbo lake ninasikia alimchukua Haji, naambia ya Viwili tu kelbu.
Alimpiga vibao.
Viwili tu.
Hapo huwezi kujibu kitu.
Na chozi linamtoka. Kumbuka sio mama yake mzazi, ni mama wa mume wake.
Unajua, ngoja nikwambie. Wewe yule Lushaina ulivyomuona toka anaolewa,
Assistance.
ulikuwa unamuona na mahaba
Sasa mimi na yeye tunajua mpaka tuna kakaji alikuwa anatuaminisha kwa micaption mikubwa mikubwa migazeti.
kwamba wanapendana.
Mahaba ndenge ndenge, mahaba ninginie. Mimi na wewe tunajulia wapi? Tunachukua yale yale maelezo yake.
Ndio
Na ndo kipenzi chake. Sasa tuchukue ipi tuache
tunavyozungumza, yule bibi kafuta picha zote za kuanzia aji kaacha mbili tena, kaacha ile yenye nani ya Yanga ile.
zote? Haji kaacha mbili tu. Haji si mzungu. Ya Yanga, t-shirt ya Yanga.